Marekani inajitahidi na ongezeko la kesi za COVID-19, ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya korona, hasa kirusi kipya cha Delta ndio kinasambaza ugonjwa huo. Hospitali mbili huko San Francisco zimeshuhudia zaidi ya wafanyakazi 200 wakiwa wamegundulika na virusi vya korona. Wengi walikuwa tayari wamepatiwa dozi mbili za chanjo kwa mujibu wa gazeti la The New York Times. Mwishoni mwa wiki Florida ilivunja rekodi yake ya siku moja kwa kesi mpya zaidi ya 21,000.
We are, in fact, in a very serious.
Sisi kwa hakika tuko katika changamoto kubwa ya afya ya umma katika janga hili, huku virusi ambavyo vina uwezo usio wa kawaida vinasambaa kwa haraka sana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine.
Huku Wamarekani milioni 100 wakiwa hawajapatiwa chanjo, maafisa wanajitahidi kupata majibu. Wiki iliyopita Rais Joe Biden alitangaza kwa wafanyakazi wa serikali kuu lazima wapatiwe chanjo au wawe wanapimwa mara kwa mara, hatua ambayo baadhi ya vyama vya wafanyakazi wameikosoa wakisema serikali inaingilia haki za wafanyakazi. Wakati huo huo, kituo cha Marekani cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC kinapendekeza kwamba kila mtu hata kama amepatiwa chanjo avae barakoa akiwa maeneo ya ndani katika sehemu ambako huenda kukawepo na maambukizi ya juu. Na daktari wa bunge wamewataka watu katika baraza la wawakilishi kuvaa barakoa. Baadhi ya wabunge wameikosoa kanuni hiyo mpya ambayo hailihusu baraza la Senate.
The CDC has become a political arm.
CDC imekuwa ni kitengo cha siasa cha utawala. Inataka kudhibiti kila nyanja ya maisha yetu.
Mapendekezo ya afya ya umma yanaweza kukiuka uhuru binafsi wa watu, anasema Dr. Fauci, lakini pia kutoyafuata kunaweza pia kuwa ni ukiukaji.
The fact is, if you get infected,
Ukweli ni kwamba ukipata maambukizi, hata kama huna dalili, unaweza kabisa kumwambukiza mtu mwingine ambaye yuko katika hatari. Huenda mtu huyo akaugua sana. Kimsingi, wewe unaingilia haki ya hao watu kwa sababu unawafanya wawe katika hatari.
you're making them vulnerable.
Kubadilisha kanuni kunaweza kuwa na athari fulani. Kasi ya chanjo hapa Marekani imepanda kwa asilimia 21 wiki iliyopita ukilinganisha na wiki tatu zilizopita, CNN inaripoti. Kupanda huko kwa chanjo ni juu mno katika baadhi ya majimbo ya kusini ambayo kuna mengi yalikuwa na viwango vya chini vya chanjo. Khadija Riami, VOA, Washington.